Mkoa wa Geita ni miongoni mwa mikoa inayochimbwa dhahabu kwa kiasi kikubwa na inadaiwa kuwa ni kitovu cha uchimbaji wa dhahabu nchini Tanzania. Lakini kwa miaka mingi wananchi wake wamekuwa hawanufaiki na rasilimali za madini yanayopatikana katika maeneo yao. Kutokana na hili, serikali ilirekebisha baadhi ya sheria zake na kuzifanya kuwa na manufaa kwa wananchi ili kuwapatia elimu bora na afya iliyoimarika.
Ndoto ambayo rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli alikuwa nayo kwamba madini tuliyonayo sasa lazima yawanufaishe Watanzania. Haya madini, na huwa anasema kila pahala, kuna siku yataisha. Hata yakiisha leo, zahanati hii itakuwepo, watu watakuwa wanatibiwa hapa. Hiyo ndiyo namna pekee ya kuyafanya madini yanayoisha yaendelee kuwepo hata baada ya mgodi wa GGM kuisha. Mgodi wa GGM umeshatoa fedha nyingi za CSR zaidi ya bilioni 18 kwa ajili ya miradi mbalimbali kwenye maeneo yetu ya Geita. Fedha hizi ni nyingi sana, hazikuwahi kuweko huko nyuma.
Mafanikio ya urekebishaji wake yameanza kuonekana. Migodi mikubwa kama GGM imeanza kutoa fedha za CSR ambapo miradi mbalimbali imeanza kutekelezwa. Miongoni mwa miradi iliyotekelezwa kwa fedha za CSR ni ujenzi wa jengo la zahanati ya magereza ya wilaya ya Geita na ujenzi wa bweni la wafungwa unaoendelea kujengwa, huku nguvu kazi kubwa ikiwa wafungwa wenyewe.
Kazi hii tumeifanya kwa mikono yetu wenyewe kwa kutumia wataalamu wetu tulionao, askari pamoja na maafisa, lakini pia kwa kutumia nguvu kazi na wataalamu ambao wako gerezani. Gerezani tunao wataalamu wengi wa kila fani. Kila fani ukiitaka iko pale gerezani. Kwa hiyo hatuna mtu wa nje ambaye amekuja kutusaidia kufanya kazi hii. Kazi hii imefanywa pamoja na askari na wafungwa na mpaka kufikia hatua hii. Kwa hiyo pia naomba niwashukuru wapiganaji, askari wa magereza pamoja na maafisa, lakini pia salamu hizi najua huko ndani wananisikia. Ninawashukuru sana wafungwa na mahabusu mlioko huko ndani. Najua salamu hizi mnazisikia.
Mbunge wa jimbo la Geita mjini Constantine Kanyasu amesema mafanikio yote hayo yametokana na ushirikiano baina ya serikali na mgodi wa dhahabu wa Geita pamoja na wanasiasa ambao hushirikiana katika kuleta maendeleo.
Lakini juhudi hizi zinafanikiwa kutokana na ushirikiano mkubwa kati ya serikali ya mkoa, sisi wanasiasa pamoja na wataalamu mbalimbali. Mheshimiwa Waziri, niwashukuru sana GGM. Tunajenga miundombinu hii sasa Geita mjini, tunafanya kazi nyingi kwa malingo na kwa mbwembwe, ni kwa sababu ya uwepo wa mgodi wa GGM. Majengo haya yaliyojengwa hayawezi kuhama, yatabaki Geita. Jengo hili la zahanati, pamoja na kwamba tunasema ni la magereza, litakapokamilika litatoa huduma kwa wananchi wa Geita mjini. Na sisi wananchi wa Geita mjini tunafurahi kuona tunakuwa na zahanati nyingi na za viwango vya kisasa.
Rose Mweko, Geita.